Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasulun nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa malikuna wa li ni'mati alaina minash shahidin wa dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma ij'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jila'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurahbina wa hazanina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar abla ma abqaitana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tamim bihi ni'mataka alaina ya rabbal alamin. Allahumma maghfiratuka awsa min dhunubina wa min a'malina. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu anta ta'lamuhu ya karim ya rauf ya hakim ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdalil khaliqatil insaniya wa ashrafi suwaril insaniya ma'dinil asrar rabbaniya wa khazainil ulumi istifaiya sahibil qablati al-asliya wal bahjati saniya wal rutbati al-aliyya man indarajat an-nabiyuna tahta liwa'i fahum min ilayhi wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi adama khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayt ila yawmi tab'at man afnayt wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ila akhiril ayati al-maqru'a. Innama, hakika si lingine, inaitwa adatu hasri. Innama, hakika si lingine, ni hii nitaka kufuata mbele huko, nisikilize vizuri, mfahamu. Waliyukumullahu wa rasuluhu, wali wenu, mtawala wenu, mpenza wenu, mtegemea wenu, nasiri wenu ni Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, kama tunazungumza wali, inatumika mtawala, ni mtawala wa serikali, mtawala wa dola, mtawala wafahamu wa jambo, mume mtawala wa mke, mume ni mtawala nyumbani, mwalimu ni mtawala wanafunzi, ala dhalika. Tumia waliyu mtawala, waliyu muhibu mpenzi, waliyu nasiru. Mambo zinakuja mengi sana tafsiri yake. Basi waliyukumullah, wali wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtawala wenu, mpenzi wenu, nasiri wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Wa rasuluhu, na mtumi wake. Na nani tena? Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamezoamini. Alladhina, ambao kwamba yuqimuna salata, wanasimamisha swala, wayutuna zakata, na watoa zaka, wa hum raki'un, na hali kwamba wao raki'una. Hapa ndo tafsiri wadhihini, ilhali ya kumnyenyekea, mafahamu wadhihi, ya kunyenyekea na khudhu'i na khushu'i. Hapa pana tafsiri mbili. Ya kwanza watuambia kwamba aya hii imeshuka kwa muumini wote. Fahamu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Tumefahamu tafsiri Wasema kwamba watawala baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukataza sisi Na kuwategemea wale Mayahudi na Manasara na makafiri, kama aya za nyuma zile, mafahamu. Na mwenye kuwatawalisha wao mambo yao na wakategemea wao na wakawapenza wao na wakawa pamoja na wao, basi hao yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtegemea wenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, ndiye huyo wa kumtegemea zaidi. Kwa hakika zaidi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtegemea kwake ni kwa nini? Kutegemea kwake ni kwa kumpenda. Kumtegemea kwake kwa kutegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutegemeza kwamba wewe unamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasulu, na mtume wa kumkubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndio haki ya kufuatwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watatu nani? Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamezoamini. Mawali ni watatu hapa tumezoambiwa. Kwanza ni Mwenyezi Mungu, pili ni Mtume Muhammad, tatu ni wale ambao kwamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni sisi kwa sisi, mafahamu, tukawa tunanusuriana sisi kwa sisi, tunapendana sisi kwa sisi, tunaamiliana sisi kwa sisi. Wadhihin. Alladhina yuqimuna salah, amanu hao, lakini ni alladhina yuqimuna salah, wanasimamisha swala, wa yutuna zakat, na utoa zaka, wa hum raki'un. Tafsiri ya kwanza wanazungumza kwamba aya hii ni kama nimeona kwenye Ibn Kathiri na vitabu zingine, wanasema aya hii ni ilimchukia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, fi ayati nuzuli nazalat. Kwa vipi? Wanasema kwamba alikuja bwana mmoja ndani ya msikiti na alikuwa watu wanaswali. Baada ya kuswali ikawa Imamu Ali ainuka na swali sunna. Ule bwana akaja kwa anaomba, anataka haja, anaomba haja, kazunguka huku akizunguka huku, na Sayyidina Ali wasema uko ndani ya rukuu, na alikuwa na pete ameivaa. Basi pale pale Sayyidina Ali katika rukuu akamuonesha ile ishara ya kwenda kuichukua hii pete, kuichukue pete hii, alimuonesha ndani ya ishara. Tafsiri ya kwanza ambapo kwamba imeeleza mufasirina, mfano tafsiri Muyassar, kuna na Ruhul Bayani pia zimeeleza, ndio unuzuli ya kwanza. Kwa hivyo wayutuna zakata, mfano anatoa zaka. Zaka hapa kwa kupendelewa kwamba ni sadaka aliyoitoa Imamu Ali. Wahum rakiun, na hali kwamba yeye uko ndani ya rukuu akaitoa ile pete, kuitoa ni sadaka. Ndio ikasema kwamba aya hii imemteremkia, na ndio maana mashia wakaishika sana aya kama hii. Mafahamu mashia ndio wakaishika sana aya hii, mafahamu kwamba innama waliyukumullahu wa rasulu imekuja kwa jamu, lakini imependelea mufradi. Mafahamu imempendelea Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Tafsiri ya pili ni kwamba la alal umumi, mafahamu sio Sayyidina Ali peke yake, sio Sayyidina Ali, ni alal umumi. Aya hii nimeshikia kwa umumi, mu'minuna wote, mafahamu wadhihin. Lakini kwamba ni amanu wa yuqimuna salata, wanasimamisha swala, mafahamu haki ya kuisimamisha. Iqama ni kuisimamisha swala, haki ya kuisimamisha kwa sharuti zake, kwa arkani zake, mfahamu as-salat kwa nguzo zake. Na imetangulizwa swala kusomesha, kuambiwa kwamba swala ndio awalu hukumun nazala minas samai ila al-ardhi, ndio ya kwanza ambapo kwamba iliyofaradhiwa swala mbinguni. Ahakami zote zimehukumiwa, zimetolewa hapa hapa. Ameshuka Jibrili na kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa hapa ulimwenguni. Kina somo, Na zaka, mfahamu, na zinginezo, lakini ila sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimngojea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kampa huko huko ndani ya mbingu. Wasema wanazuoni ndio kiona umuhimu wa swala, ukubwa wa swala, na ndio mwanzo wa ahkami aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mafumo hukumu ya kwanza, almutasifuna ala adabi wa yu'tuna zakata, na wanatoa zaka. Mafumo kwa wale ambao kwamba walmustahiqina. Hiyo nguzo wa pili, kutuonesha umuhimu wa swala na kutuonesha umuhimu wa zaka. Mafahamu wadhihin. Na swala ndio akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha mwanzo atakapohesabiwa binadamu siku ya kiyama ni as-sala, ni swala. Ikipatikana swala tamam, basi na ahkamu zingine na mambo mengine ala ainun itakuwa ni sahali, lakini ikianguka swala basi na zingine zote za kuwazi. Ni kutuonyesha umuhimu wa swala, na ndio alfarqu baina almuslimi walkafir as-sala, na ndio upambanuzi baina ya Muislamu na kafiri ni as-sala, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo maana kwamba ukitoswali fa anta kafirun, wewe ni kafiri kwa madhhabi ya Ahmad bin Hanbali. Mafahamu? Lakini Imamu Shafi amesema maadamu wewe unaitakidi swala ni faradhi, hujaswali fa anta kafirun bin ni'ma. Mfahamu? Umekanusha nini? Neema. Mafahamu? Bali bado pale pale wewe ni Muislamu. Mafahamu? Ni naqisul iman, sio? Nimepatia siku hizi siko uzuri, labda na akili yangu. Jana nimetafuta sana sana mimi mwenyewe. Tumefahamiana vizuri eh? As-salatu huna kitu muhimu sana, na swala maana yake ni munajati bainaka wa baina Allah. Wallahi ni kuzungumza baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia ndani ya swala basi uelewe na ufahamu wewe uko katika ikulu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue unazungumza na Allah, uwe na tawadhu, uwe na khushu'i, uwe na adabu, ufahamu kama umeingia katika ile ikulu ya Allah, uelewe kwamba wewe uko ndani ya hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mafahamu, uihisi kwamba niko na Mungu huyu hapa kihisia, kimaanawia namuona na hisia huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Mwenyezi Mungu uko popote, hana mahala, hana zamani, hana chochote. Mwenyezi Mungu upo, ni upo kote, uko pamoja na wewe. Sio wale watu ambao kwamba Mungu uko mbinguni amekaa katika arshi yake. Unafahamu? Wazi. Sasa hapo umemfanya Mwenyezi Mungu ni mujassam. Unafahamu Mwenyezi Mungu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Unafahamu? Wa huwa as-sami'ul basir. Huwa as-sami'ul alim. Unafahamu? Laysa kamithlihi shay'un, Mungu hakufanana na kitu chochote. Sasa wale wazungumzao, ziko vitabu hivyo vimetoka jamani, na zinasomeshwa, ni madhhabi fulani, almadhhabu almujassam. Mafahamu? Madhhabi ya kumfanya Mungu ni kiwiliwili. Hivyo wanasema kwamba Mungu uko juu, inna Allah fi sama wa huwa jalisun fi arshihi, na amekaa katika arshi yake. Wale wengine akasema Mwenyezi Mungu mzuri kama ule mtoto wa miaka 14 15, mswale Mtume. Umepata kusikia haya?
Ya mtoto sijasikia.
Ha?
Ya mtoto sijasikia.
Basi itafuta utaipata. Ka amradi, ka amradi, mafahamu itafuta utaipata. Ka amradi. Unamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa ni madhhabi ya al-Mujassama. Lakini sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunamwepusha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, si chochote, mafahamu, hakufanana na chochote, na hatuwezi kusema Mungu ni chochote. Mungu si chochote wala hafanani na kitu chochote. Mungu ni Mungu namna alivyo, na yeye uko kila pahala. Wa huwa ma'akum aina ma, yeye uko pamoja na nyinyi popote muwapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ukiingia ndani ya swala, basi ujue Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe, uwe na nini? Na hishma na taadhiman. Umefahamiana vizuri eh? Watuna zaka, na wakatoa zaka. Muumini wa kweli ni mwenye matendo, si muumini wa kweli husema. Na katika matendo yao ni hao yukimuna salata wa yatuna zakata, mafahamu eh? Na kuzitoa zaka, kuwapa wale mustahiqina ambao kama ni mustahiki wa kupewa. Na zaka si kwamba ni adhabu umepewa, la, si adhabu hii. Hii ni umepewa kukufundisha wewe uwe na akhlaq nzuri, inakufundisha wewe uwe na akhlaq nzuri, na miongoni mwa akhlaq nzuri ni kutoa. Inakufundisha wewe utoe, fahamu, na ujue zile mali ni amana kwanza, si zako. Mwenyezi Mungu amekupa, lakini amekuwekea na mipango ya kuweza kuzitumia, hakuachia wewe peke yake ufanye ulitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuyatumia mali yako ni kutoa zaka. Wafahamu, tuna zakata aladhi alhaja, kama imeelezwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yameelezwa kufika kiwango fulani, yamepita na siku fulani, wape watu fulani, wafahamu, wa mustahikina katika kuwapa katika zile zaka. Hii ni kufundisha wewe uwe mtoaji, na hakuna kitu kama kutoa. Mafahamu, kutotoa ni katika miongoni mwa ubakhili. Inna Allaha ba'idun anil bakhili, Mwenyezi Mungu uko mbali sasa na bakhili, na Mwenyezi Mungu uko karibu na mtoaji. Mwenyezi Mungu uko karibu na mtoaji, na Mwenyezi Mungu uko mbali na yule ambao kwamba hatoi. Kuwa mwenye kutoa inshallah. Kwanza ukitoa ndio Mwenyezi Mungu atakuzidisha, ukitoa ndio kinangia. Ukikana hakingii. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badali yake. Na zaka sio shilingi 20, zaka sio shilingi 40,000, zile ni sadaka, sio? Zaka, hakika ya zaka ni kumpa kitu mtu kitu, mfahamu, aweze kuifanyia jambo. Wanazuoni wengine wakasema ni kwamba utampa mtu kitu naye mwakani atoe zaka, sio? Kama si hivyo basi ngaompe kitu cha kuweza kuendesha ngaa mwaka mzima naye, ili zaka endelee nayo mpaka mwaka mzima. Sasa ukitoa 20,000 wewe umetoa ni sadaka, sababu hakika ya zaka ni kumtosheleza mtu, mafahamu, na jambo lake. Kwa uchache ni hivyo, ngaa mwaka mzima, mafahamu, awe anatumia. Lakini asili ya zaka ni kwamba na uliompao na yeye mwakani atoe zaka, umpe kitu kikubwa kama sarmala, ununulie tena masarmala, umnunulie na hivi, umnunulie na zana, umnunulie nini, unafahamu, ama aende na kazi mwakani, basi awe naye tu atatoa zaka. Mwenye kuva samaki basi mnunulie jahazi, mafahamu, au mpe zana za kuvia, mafahamu, zana zile za kuvia kama nini, kama mshipi, nyavu, mafahamu, mnunulie mshipi. Unajua mshipi wa kuvia ule, sisi huita mshipi ule, huku huita ukanda, huku ukanda kwetu ni mshipi, mafahamu, watu wangula mshipi, funga mshipi, funga ukanda, mafahamu, sio lugha hiyo iko mpaka leo, sio? Maana mimi sienda huko si miaka 15 sijaenda.
Ishasahaulika, ishasahaulika.
Atasaulika katiti katiti amsaulika. Hata katiti katiti ondoka ondoka sasa wamekuwa kidogo kidogo, katiti katiti ni kidogo kidogo, amesha msipate.
Sasa hivi wanaita bell.
Bezi. Tayeb. Mafhumu? Wa hum raki'un, na hali kwamba wao ni wenye kunyenyekea. Mfahamu?
Wa hum, na hali kwa wao, rakiuna, ni wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile sala yao, mafahamu, wasama wasalio na kule zaka zao wazotawa. Wa hum, na hali kwa wao, rakiuna, ni wenye kuruku. Wengine wakasema wa hum rakiuna itlaqul juzi bi iradati alkulli, wa hum rakiuna fi salawati, manake wa hum yusalluna salawati almasnuna, mafahamu, itlaqul juzi bi iradati alkulli. Wengine wamefasiri hivyo mufasirina wadhihina. Wengine wakarudi wa hum rakiuna kwa maana ya khushui, sababu asili ya rakaa, mfahamu, ni kuinama. Asili ya rakaa ni kuinama lughatan pia. Asili ya rakaa ni kuinama hivi, basi wewe ni asili. Kwa hivyo wakachukulia kwamba hum rakiuna ni wenye kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, au wao rakiuna wenye kunyenyekeana wao kwa wao kwa wao, mafahamu. Wa man yatawalla Allaha wa rasula, na ule mwenye kumtawala Mwenyezi Mungu amtawalisha mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mpenzi wake, akawa ndio yeye, mafahamu. Man yatawalla Allaha wa rasula, tumefahamiana mwenye kumtawalisha Mungu akawa ndio nasiri wake, akawa ndio mpenzi wake, akawa ndio mtegemea wake, waliyuhu, nasiruhu wa muhibuhu, fasiri zote hizo, ni wali wake, mtawala wake, akamkubali ndio mtawala wake, kumpekeshea mambo yake, waliyuhu, nasiri wake, mwenye kunusuru. Umefahamiana. Muhibuhu ni muhibi wake, hana mpenzi isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatawalla Allah wa rasulah, na mwenye kumtawalisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, mfahamu. Walladhina amanu, na wale ambao kama ni amanu, mfahamu, wamezoamini, wakatawalishana wao kwa wao, wakanusuriana wao kwa wao, mfahamu. Wazi kinyume tulivyo sisi tumekuwa bila aksi, mafahamu. Sisi tumekuwa bila aksi, hatuna tena muhibu kupendana sisi kwa sisi, kunasiriana sisi kwa sisi, mafahamu. Tumetupa kitu hivyo, na nataka tushikamane, tupendane, tunasiriane, tushikamane, tupendane, lakini hayako tena. Hawa muslimuna wamekuwa ahzab, Likulli hizbin bima ladaihi farihuna, kila kikundi wao wanadai wao ndio sawa, wenzao wako masko. Hatuna ni, lakini tuangalie wenzetu sura walivyo. Yula ikhtilafu madhahibihim, yula ikhtilafu ya madhahibu yao, mafahamu. Wenzetu wa Kristo wana madhahibu mengi sana, lakini wako wamoja pamoja, kila mmoja na madhahibu yake, hawatukanani. Na likitokea jambo wote wako pamoja. Kulifanywa mtindi zamani, wakakusanyikana wote, makundi yote ya Kikristo, unafahamu, na wao makundi mbalimbali, lakini hujasikia ndani ya kanisa kwamba mtu dhambi fulani umekosea, hujasikia madhehebu yao. Ni sisi Waislamu tumekuwa hali kama hii, mafahamu. Kila mmoja umuona mwenzake hafai, kila mmoja umuona mzee wake mwenzake mekufuru, kila mmoja umuona mwenzake mushrik. Yale mapenzi hakuna tena kabisa, yameondoka, mafahamu. Tumekuwa hali ambayo kwamba sio aitakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atazurudishia sana. Basi mwenye kutawalisha Mwenyezi Mungu na mtume wake akawa ndiyo mtawala wake, ndiyo mtegemea wake, ndiyo nasiri wake, ndiyo mpenzi wake. Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameziamini wadihin, lakini imanan kamila, fa inna hizballahi humul ghalibun. Fa inna, hakika, hizballah, kikundi cha Mwenyezi Mungu, hizballah, mafahama.
Kikundi hizbun, yani kikundi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humul ghalibun, chenye kushinda. Walghabatu fakulu man radhiya, kila ambaye kwamba amezuradhia biwilati llah, kumtawalisha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye mtawala wake, ndiyo mpenzi wake, ndiyo nasiri yake, wa rasuli, na mtume wake, na mu'minina, huyo muflihun fi dunya wal akhirah, atafaulu tu katika ulimwengu na akhira. Tena atapata nusra fi dunya wal akhira, katika dunia na akhira. Ya ayyuhalladhina amanu, ngapi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezamini, la tattakhidhu alladhina, msiwachukueni wale ambao kwamba ittakhadhu dinakum huzwan, walichukua dini yenu ni huzuan, ni shere, kuifanya shere. Unajua shere sio lugha shere, huzuan ni shere, wala iban ni mchezo tu, ni machezo tu. Huzuan shere, wala iban na mchezo tu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, la tattakhidhu alladhina, jawabu bado haijakuja, mfano ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmezoamini, la tattakhidhu, msiwachukueni wale ambaye kwamba ittakhadhu, walichukua dinakum, kuichukua dini yenu hii ya Uislamu, huzuan ni shere, walaiban na ni mchezo. Wapi? Ni wapi hawa? Minalladhina utul kitaba, wafahamu tabini wafahamu nao ni wale ambao kwamba minalladhina ni wale ambao kwamba utul kitaba, waliopewa kitabu. Na hapo kitabu ni nani? Alyahudu wan nasara. Min qablikum, waliopewa kitabu kabla yenu. Mfano walikuja kabla yenu wakapewa kitabu kabla yenu. Walkufar, na hawa makafiri. Mfahamu wazi makafiri lakini si kwa Yahudi wala Nasara, si kwa Myahudi wala Nasara, ndio kafiri huyo. Auliyaa, ukachukua kuwafanya ndio auliyaa wenu. Na hii auliyaa ni jamu mufradun waliyun, kama tumefasiri, wafahamu wazi, mkafanya ndio watawala wenu, watawalisha wenu, wapenzi wenu, wategemea wenu, wafahamu, kuliko wale ambao kwamba amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu hapa arudi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wadhiin na kutuhimiza sisi tutahadhari na watu kama hawa, tuwasie ni kwenye wategemea wetu watu kama hawa, kwa wao wachukua dini ni huzuan walaiban. Mfano kama atatukwambia wachukua dini hii ni shere, kuifanyia shere na kuifanyia ni mchezo, wafahamu? Kwa hivyo hawako na sisi kabisa, tutahadhari na watu kama hawa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu nini? Wa idha nadaitum ila salati, sio mfahamu, mkilingania, wa idha nadaitum, mkilingania ila salati, mkilingania swala, ittakhadhuha wafahamu, wanachukulia wafahamu hiyo swala, mfahamu huzuan, au ile nadaitum nidaa huzuan, shere, walaiban, mfahamu. Fa idha adhana almuadhin lisalati tadahaku, wakisheka kama stizai, tadahaku, wakicheka, tadahaku fima bainahum wataghamazu, wafahamu, wakashiriana kwa macho na huku wanacheka. Kwa hiyo hawa ni watu hawana heshima na sisi, hawana ihtirami na sisi, na dini yetu wanishukua wao ni huzuwan walaiban. Kwa hivyo watu hawa hawaiamini dini yetu, hawaikubali dini yetu, mafahamu. Kwa hivyo tutahadharini na watu kama hawa. Lakini tulizungumza nyuma katika mambo ya dini, Tusiwakubali katika mambo ya dini, tusiwe nao pamoja na wao katika mambo ya dini, tusiwatalishe mambo yetu sisi ya kidini, mafahamu, tukawafanya. Lakini katika miongoni mwa muamala tukazungumza, miongoni mwa muamala tuweze kuamiliana nao, mafahamu, maadamu kama tulieleza juzi, mafahamu, hawayatukana Uislamu, hawa nini, lakini wakiutukana Uislamu, wakifanya istizai Uislamu, basi hapo ni kitu mbali. Sasa tutahadhari nao watu kama hawa. Wadhihin. Wa idha nadaitum ila salat, wakilangania ila salat, kwa maana muadhinun, mafahamu, wadhihin, wakiadhini, mkiadhini, idha nadaitum ila salat, mukilangania katika swala au mukaadhini, mfano ila sala, muadhini wa kwenda katika nini? Kuswali. Ittakhadhuha, wao huchukua, huzuwan ni shere, walaiban, mfano akafanya ni mulaiban, mfano yarauna almunada, wana kama ule pia naye mwenye kuadhini, bimanzilati laibi, kama ni manzili ya ule mwenye kucheza na hazi mwenye kufanya shere, kama hawaelewi hakika, mfahamu. Dhalika biannahum qaumun la yaqiluna, wakafanya hivyo na kulifanya kama hilo na kuistihzai na dini yetu na kuifanya ni machezo dini yetu, haina maana dini yetu. Dhalika, kwa hilo, biannahum, kwamba wao la yaqilun, hawana akili ya hakika. Wazi. Akili unayo, lakini akili ya hakika hawana. Hakuna soko na akili, watu wote wana akili, ni mmoja mmoja tu mwandazimu, wafahamu? Lakini ile akili ya mambo wazi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walahum adhanu la yasmauna biha walahum qulubun la yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha, wafahamu? Wazi. Wana nyoyo lakini hawafahamu lolote, wana macho lakini hawaoni, na macho wanayo, mafahamu? Siko hawaoni njia, hawaoni watu, hawaoni yale mambo ya hakika, mambo ambayo kwamba yaliyo sawa ya ukweli hawayaoni kabisa. Qulubuhum mughlaqun, nyoyo zao zimefungwa. Ayunuhum, macho yao yamekuwa kipofu, hayaoni yale mambo ya hakika. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Inma kana lijahlihim, kwa leo ujinga wao, bihakikati al-adyani, kwa hakika ya ile dini, hawaelewi hakika ya dini. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, afahamu aso wakuwa na akili ndio sio kama ile. Kul ya ahla alkitab, wafahamu, waambie basi ya ahla alkitab, wewe Mtume Muhammad, kul, sema ya ahla alkitab, enyi watu wa chuo, watu wa kitabu, hal tamkimuna minna, hal tankimuna minna, wafahamu, je, wadhan munatutia aibu, mtatutia kombo, ingawa nakama ni kutesa. Mibali nakama, wadhahan, nakama ni kutesa. Hatuwezi kusema hapa tankimuna minna mwanatesa, sio tafsiri yake. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhahan eh? Kaangalia katika Munjidi na kamusi zina tafsiri mafumo eh? Al-intiqam asluhu ni kutesa, mafahamu eh? Dhahin hapa kusema ta'na, kutia kombo, kututia kombo, kututia aibu, kututia ila, mfahamu eh? Wadhihin. Kul, sema yeye Muhammad, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, hal tankimuna minna, mafahamu mfahamu. Kul li haulai almustahziina, waambie hawa ambao kwamba wanafanya shere, wafahamu, bidinikum, je, mwatutia aibu sisi? Mfahamu aibu yenu kwa sababu gani? Illa an amanna billah, ila kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mkatutia aibu. Wadhihini. Wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba kimezoteremsha kwetu sisi. Wama anzala au wama unzila ilaina, kile kimezoteremsha kwetu sisi.
Wama unzila min qabl, na kile ambacho kwamba kimezoteremsha kabla ya hapo kuteremshwa hiki ambapo kwamba yule kuteremshiwa nawe ni kitabu Taurati na Injili, mafahamu. Kwa sababu hiyo, sababu wao hawa Mayahudi walikiamini ila kitabu cha Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, mafahamu. Imepokewa na Ibn Jarir Ibn Abbas nafarun, walikwenda kikundi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumuuliza amma yu'minu bihi min ar-rusul, anaamini mitume gani? Anaamini Mtume Muhammad. Akasema Mtume Muhammad, uminu billah wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba tumeziteremsha kwetu, wama unzila ila Ibrahima, na kile ambacho kwamba kimeteremshwa kuteremshwa na Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, wama utiya Musa, na kile ambacho kwamba alipewa Nabii Allah Musa, wama utiya Isa, na kile ambacho kwamba alipewa Nabii Allah Isa, wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Falamma dhakara Isa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomtaja Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, jahadu nubuwatahu, waliukanusha ule utume wa Nabii Allah Musa, wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Waqalu, wakasema la nu'minu biman amana bihi, hatumwamini wale ambao kwamba wamemwamini Nabii Allah Isa. Fahamu, ndio ikateremka aya hii ya ahlul kitabi hal tamkimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilaina wama unzila min qablu, na kile ambacho kwamba kimezoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fil haqiqa, mafahamu na hakika wadihin, la aibu, si aibu hata mkatutia kombo mkatufanya ni aibu, ni taana, bali sisi wa inama shay'un yad'u ila al-fakhri wal-i'tizaz, hiki ni kitu kikubwa sana, kina naezi, kina fakhri, ni kitukufu kimezoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mfahamu. Lakini wao kwa sababu ya imani yao na akili zao haziko. Wa anna aktharakum fasiqun, wa anna hakika aktharakum, wengi nyinyi, fasiqun, mfahamu, ni mafasiki, ni watu ambao kwamba kharajtum an ta'atillah, mmezotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hali yangu si nzuri, natosha, siku nzuri leo kidogo.